Mkuu wa wilaya ya Momba Juma Saidi Irando ameonya kuwa halmashauri ya mji wa Tunduma haitamvumilia mtumishi ambaye atakuwa kikwazo na kushindwa kukusanya mapato ipasavyo baada ya kubaini kuwepo kwa uzembe wa ukusanyaji wa mapato ya halmashauri hiyo. Taarifa ya Rosi Chapeo kutoka Tunduma mkoani Songwe inafafanua zaidi.
Akizungumza kwenye kikao cha kawaida cha baraza la madiwani, mkuu wa wilaya ya Momba Juma Saidi Irando amekemea tabia ya kusuasua ukusanyaji wa mapato kwa baadhi ya watumishi wa halmashauri ya mji wa Tunduma, akidai halmashauri haiwezi kufanya maendeleo yoyote ikiwa haina mapato, lakini pia akilitaka baraza la madiwani kushirikiana na watendaji ili kufanikisha azma ya ukusanyaji wa mapato na kufikia malengo.
Kulikuwa kuna kulegalega hasa katika ukusanyaji wa mapato. Halmashauri ya mji wa Tunduma ni yetu sote, ama wale wote ambao wataonekana kuwa kikwazo tutawavumilia. Halmashauri yetu haitaenda mbele kama haitakusanya mapato yake inavyotakiwa. Hatutaweza kutekeleza yale ambayo tunatakiwa tufanye bila kuwa na mapato mazuri.
Watumishi wetu wanashindwa kukusanya vyanzo hivi kutokana na makusanyo ambayo wanayakusanya kwa sasa yanakuwa chini ya makisio, sababu makisio yetu ni kwamba tunatakiwa tukusanye milioni 330 na kitu kwa mwezi, lakini kinachotokea tunakusanya milioni 100, 100 na kitu, kitu ambacho tunaamini kumaliza muhula kwa maana mwaka huu hatuwezi tukafikisha lengo la kile ambacho tunatarajia.
Aidha, meya wa mji wa Tunduma Ali Ruben Mwafongo akaishukuru serikali kuu kwa waraka ambao imeutoa unaoagiza baadhi ya vyanzo vitangazwe tenda, akisema tayari agizo hilo limetekelezwa na akiamini kuwa wazabuni watasaidia kuokoa kiasi kikubwa cha fedha kinachopotea.
Kwanza, kitu cha kwanza tunaamini kama watapewa wazabuni vyanzo hivi tutaokoa kiasi kikubwa cha fedha ambazo tunaamini zinapotea. Lakini pia kama tutakuwa bado tunaendelea kusuasua, tutaendelea kuishauri serikali kwamba mfumo uliouleta umeleta mfumo wa kuziingiza halmashauri hizi hasara, na hasa halmashauri kama ya kwetu ambayo iko mpakani, ambapo tunaamini kabisa kuna shughuli ambazo zinaendelea zinafanyika mpaka usiku, jambo ambalo watumishi hawawezi kukusanya mpaka usiku. Ikifika saa 12 wanaondoka. Lakini tunaamini wazabuni wakipewa, tuna sababu ya kuwabana kwa sababu watakuwa ndani ya mikataba kwamba wameomba kazi, lakini pia wanatakiwa wakusanye na wao pia wapate faida ambayo nafikiri watakuwa wameomba kutokana na taratibu.
Nikiripoti kutoka katika halmashauri ya mji wa Tunduma, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.